Baadhi ya wafanyakazi wa kiwanda cha sukari cha TPC pamoja na wananchi wa vijiji vinavyozunguka kiwanda hicho wamejikuta katika taharuki baada ya nyumba zao kuzingirwa na maji. Baadhi ya wafanyakazi wa kiwanda cha sukari cha TPC pamoja na wananchi wa vijiji vinavyozunguka kiwanda hicho wamejikuta katika taharuki baada ya nyumba zao kuzingirwa na maji yaliyoletwa na mafuriko. Daniel Mjema kutoka mkoani Kilimanjaro na taarifa kamili.
Bwana Jafari, wewe ni miongoni mwa viongozi waandamizi wa kiwanda cha sukari cha TPC ambacho kwa sehemu baadhi ya makazi yake ya wafanyakazi na vijiji jirani vimekumbwa na mafuriko. Unaweza kuielezea hali hiyo ikoje na hatua gani mmechukua hadi sasa?
Na ni kweli Bwana Mjema, eneo hili la TPC kata ya Arusha Chini limekumbwa na mafuriko na ni mto Kukiletwa ambako umeweza kuvunja kingo za mto na maji kuweza kuingia mashambani na hatimaye kuweza kwenda kwenye makazi ya wafanyakazi. Kwa hiyo sasa hivi maji yameshafika usawa wa kiuno kwenye majumba na tayari tumeshaokoa karibuni wafanyakazi 120 na kuwaweka sehemu ya Langasani sekondari ili waweze kupata hifadhi kwa muda. Na sasa hivi tuko pamoja na OCD wa Moshi pamoja na viongozi wengine wa kata hapa, tukiweza kufanya jitihada ya uokoaji. Na sasa hivi tuliobakia nao ni raia wawili ndio tunakwenda kuwachukua tukitumia matrekta makubwa aina ya kesi. Na baada ya hapo tutaanza pia uokoaji wa kijiji cha Chemchem na Mikocheni ambapo maji haya yanaelekea kule. Na sisi tumeshajipanga, tumeweka matrekta manne yanaondoka kuelekea Samanga kwa ajili ya kuweza kwenda kufanya uokoaji kule. Kwa hiyo wananchi wote watakaoweza kuokolewa kule watawekwa katika shule ya sekondari ya Langasani na kuweza kusubiri utaratibu mwingine.
Na hali ya miundombinu ya barabara ikoje sasa hivi tunavyozungumza?
Kwa kweli barabara kwanza haionekani. Yule anayetuongoza anatembea maji yako kifuani ili trekta isije kaingia kwenye madaraja. Yeye ni mwenyeji wa maeneo haya, kwa hiyo yeye ni mvuvi mzoefu katika kutembea katika maji na hivyo anatuongoza trekta hilo, sisi tukiwa ndani ya hilo trekta kubwa, yeye ndiyo tunamfuata kwa nyuma yake. Barabara haiwezi kuonekana. Tunatarajia huyu msamaria wema ambaye amejitolea kuweza kutuelekeza wapi trekta liweze kukanyaga.
Na kwa uchache labda ni vijiji vingapi ambavyo vimeathirika na mafuriko hayo?
Kwa kweli vijiji tunaweza tukasema vijiji viwili ndio viko kwenye hali mbaya zaidi, na maana kijiji cha Mikocheni na kijiji cha Chemchem. Na eneo hili la TPC kuna hiki kijiji tunakiita kijiji cha Makumbusho ambako maji yameingia mpaka kuvuka kwenye madirisha na wakazi wamewahi kuondoka mapema, lakini mali zao, vyakula vyao tumeshindwa kuweza kuviokoa kwa sababu maji yalikuwa yanakuja kwa kasi kubwa sana.
Subscribe Mwananchi Digital.